Wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anshaa alkhalaiqa biqudratihi wa adhhara fihim ajaiba hikmatihi wa dalla biayatihi ala thubuti wahdaniyatihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almab'uthu ila jami'i bariyatihi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu fi sunnatihi, amma ba'd. Arba'atu as'ilati yawm al-qiyam, maswali manne atakayoulizwa mtu siku ya Kiyama. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye aliyotahadharisha na mitihani, wa akhbarna bil as'ila, na ameeleza kuhusiana na maswali ambayo mtu ataulizwa siku ya Kiyama, wala hakuchukua malipo yoyote. Kadi thabati, hakika imethibiti, kila mtu ataulizwa. Qala jalla waala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa rabbik lanas'alannahum ajma'in, namwapia Mola wako wallahi nitawauliza wote, amma kanu ya'malun, yale yote waliokuwa wanayafanya duniani. Walakinna nabiyya, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka wazi kwamba Mwenyezi Mungu atamuuliza mtu baada sualihi ani swala, baada ya kuulizwa kuhusiana na swala yake. An arba, ataulizwa kuhusiana na mambo manne kama alivyokuja katika hadithi sahihi ambayo imepokelewa na Imamu Tirmidhi na Tabarani. Qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abdin, hatanyanyua hata hatua moja mtu yoyote, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hata yusala an arba, mpaka aulizwe kuhusiana na mambo manne. As'aluka billah, naomba mzazi wangu kwa ajili ya Allah muyazingatie hayo ili uweze kuuliza nafsi yako sasa hivi kabla hujaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wahid, ya kwanza, an umrihi fima afnahu, umri wake mtu ameumalizaje? Wa an ilmihi madha alima bihi, ya pili, na elimu yake ameitumiaje? Wa an malihi, ya tatu, na ataulizwa kuhusiana na mali yake, min aina iktasabahu, ameipataje? Wa fima anfaqahu, na ameitumiaje? Na ataulizwa mwili wake ameuchosha katika vitu gani? Wa khitaman ayuha al-abau, kwa kumalizia nyinyi wazazi wangu, nyinyi mnawaandaa vizuri watoto wenu kwa ajili ya mitihani. Ittaqullahu fihi, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa ajili yao, wasaidieni kwenye mitihani yao ya kidunia kwa kiasi cha uwezo wenu. Kabla ya hayo, wafundisheni kufaulu kukubwa. Bikasri nafsi ala ma yardhi Allahu, ni kuibana nafsi katika yale anayoyaridhia Mwenyezi Mungu. Wafundisheni mafanikio ya uhakika yapo katika kumtii Mwenyezi Mungu. Na eleweni enyi wazazi wangu, hakika ya nyinyi kuhusiana na watoto wenu wa kike na wa kiume mtaulizwa. Tahadhari ewe mzazi na mlezi, kukujia mtoto wako siku ya Kiyama. Fakalu, anasema ewe Mola wangu, muulize baba yangu kwa nini alinipoteza na amezembea kunilea mimi. Ewe baba yangu, mama yangu na walezi wote kwa ujumla, hakika umma una uhitaji mkubwa sana kupata kizazi chenye nguvu ambacho kimelelewa maadili ya kiimani na kimepata elimu katika nyanja zote, ambacho kinatambua lengo la kuwepo kwake hapa duniani na kikatumia muda wake kwenye mambo ambayo kwake yeye ana heri kwenye dunia yake na akhera yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.